Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yalionyesha kwamba asilimia zaidi ya 34 ya Watanzania wote ni vijana. Hali hiyo pia ilionekana wakati ambako Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ikiandikisha idadi ya wapiga kura, ambapo vijana wenyewe ndio walionekana ni wengi zaidi ukilinganisha na makundi mengine ambayo yalijitokeza kwenda kujiandikisha na kupata ile haki ya kuwepo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo lina nafasi kubwa katika kufanya maamuzi ya taifa, kuanzia kwenye mambo mazima ya uchaguzi, lakini hii ndiyo nguvu kazi ya taifa ambayo inaweza ikashuhudiwa ikisaidia taifa kupiga hatua na kusonga mbele pale ambapo watatumika vyema. Lakini kama mambo yatakwenda kombo, ni dhahiri ya kwamba vijana hawa wanaweza wakawa ni kama bomu hivi. Waliwahi kusikika wanasiasa kadhaa katika miaka iliyopita wakisema vijana ni lazima kuwe na mkakati mahususi wa kuwasaidia ili wanufaishe taifa. Leo tutajikita kuangazia umuhimu wa kundi hili katika kusimamia amani na utulivu wa taifa hili na hasa pia ushiriki wao kwenye uchaguzi mkuu ambao Oktoba 29 Watanzania watakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wao kwa miaka 5 ijayo. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi Studio. Tumemwalika Joseph Malekela, yeye ni mratibu wa jukwaa la vijana la amani na usalama. Karibu sana Joseph.
Asante sana.
Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema kabisa. Kwa vizuri kabisa.
Wewe ni mratibu wa hili jukwaa ambalo ndiyo inaonekana kizazi cha kileo idadi yake kubwa ipo hapo. Nini tija kwa taifa kuwa na vijana wengi katika nyakati ambazo mataifa mengine yanapambana kuhakikisha kwamba yanazalisha, yanakuwa na wingi wa watu ambao ni wazalishaji ili waweze kupiga hatua?
Asante sana. Nimefurahi kupata fursa hii ya kuzungumza kupitia kipindi hiki, television hii. Kama ulivyozungumza, Afrika, nadhani hata duniani pia, wingi wa watu wengi wako chini ya umri wa miaka 35 kwa mujibu wa takwimu ambazo zinafanyika na taasisi mbalimbali zenye mamlaka ya kitakwimu. Ni hivyo hivyo pia kwa Afrika na ni hivyo hivyo pia kwa Tanzania. Na hapo kunakuwa kuna fursa na kunakuwa kuna changamoto. Unapokuwa na kundi kubwa la vijana, la kundi kubwa la watu ni chini ya umri wa miaka 35, mfano Tanzania, ukianzia miaka 0 mpaka 35 kwa mujibu wa sensa na makazi mwaka 2022 ni takriban asilimia 77, robo tatu nzima ya nchi. Sasa kundi hili 18, 18, 18, 15 mpaka 35 kwa mujibu wa sera ya vijana tunawatambua kama vijana, na hao ni karibu asilimia 34.5 ya population.
No.
Lakini chini ya hapo kundi ni kubwa, na kumbuka hao hawazalishi, wanakula tu, wana consume. Sasa hii 34.5 bado takwimu zinatuonyesha kwamba kundi hili linachangia karibu asilimia 65 ya nguvu kazi ya taifa kwenye uzalishaji. Kwa hiyo wanajituma, wanafanya uzalishaji, wanaleta mchango mkubwa wa maendeleo katika nchi yetu. Uwekezaji katika kundi hili ni jambo ambalo ni la lazima kufanya uwekezaji wa kimkakati kuhakikisha kwamba linakuwa lina tija katika kuchagiza maendeleo katika nchi yetu. Na uwekezaji upo wa aina mbalimbali, kwanza kupitia elimu. Kama unavyoona, serikali yetu inahakikisha kwamba kunakuwa kunaondoshwa vikwazo vya mtu kupata elimu ili kujenga vijana wenye ujuzi, wenye maarifa, wenye mbinu za kuweza kuisaidia nchi yetu katika kuleta maendeleo. Lakini kuwa na elimu peke yake hakutoshi. Lazima afanye uwekezaji wa aina ya pili kuhakikisha kwamba hata elimu wanaoipata basi ujuzi wanaopata unawasaidia kuweza kupambana na changamoto wanazokutana nazo kwenye jamii. Ndio maana tunazungumzia masuala ya elimu, ujuzi, ujuzi ambao uko relevant na mahitaji ya jamii. Lakini ujuzi peke yake hautoshi. Tunazungumzia swala la kupata rasilimali, Access to finance, kupata mitaji kuanzisha biashara, kwa sababu hatuna ajira duniani. Si tatizo la Tanzania, ajira duniani hazipo. Ndio maana kuna paswa kuwa na uwekezaji kuhakikisha kwamba kunakuwa vijana wanaweza kuzifikia fursa za kiuchumi ili wajitengenezee kipato waweze kuchangia jitihada za maendeleo katika nchi. Na kwa kweli nikiwa na elimu, nikiwa na ujuzi na sina capital, mtaji, ni uongo, tutadanganyana kwenye hilo. Lazima kuwa kuna namna ambayo vijana wanaweza kupata mitaji kwa kuweza kuanzisha biashara, kwa sababu hakuna ajira rasmi na kujiajiri ndio suluhisho pekee. Ndio maana serikali yetu kupitia masuala ya mafungu yale ya 10, ya asilimia 10 katika halmashauri, wanajaribu kuweka namna vijana wanaweza kupata mikopo ili kuweza kupata fedha ambazo zitawasaidia kuweza kuanzisha biashara. Lakini hizo jitihada bado pia hazitoshi. Ofisi ya Waziri Mkuu ina mfuko wa uwezeshaji wa vijana ambao kijana anaweza akaenda ana wazo lake pale akapata fedha mpaka milioni 50 kuja kuweza kuanzisha biashara. Lakini vijana wengi hawaendi na bado wanatafuta masuluhisho mengine ambayo ni ikiwemo kupata fedha kwenye taasisi binafsi, hata pia taasisi za kifedha. Lakini ninachosema ni kwamba uwekezaji unamaanisha ujuzi, unamaanisha elimu, unamaanisha uwezo wa vijana kuweza kutumia fursa au changamoto zilizokuwepo kujitengenezea fursa, lakini pia kutatua changamoto katika jamii zetu. Kwa hiyo kundi hili kubwa la vijana lisipowekezwa vizuri, vijana wasipoona fursa, wasipoona wanatokaje, ni rahisi kuvutika katika vitendo vya uvunjifu wa amani. Ni rahisi sana. Na watu wajanja wanaojua kuhusiana na huo mchezo wa fursa na kukosekana kwa fursa na kujihusisha na uhalifu, wanaweza kuwatumia vijana kwa kuwarubuni, kuwaonesha fursa rahisi kuliko fursa zile ambazo wanaweza wakazipata kulingana na kukosekana kwa zile fursa za kawaida katika jamii. Mwisho wa siku wakawavuta kwenye uhalifu. Na hiyo imekuwa ni mbinu ambayo inatumika na makundi mengi duniani kuhakikisha kwamba wanawahadaa vijana, kwa maana ya kwamba watawapa ajira, labda watawapa kazi nzuri au watawapa kipato hata kama sio cha muda mrefu, lakini kwa sababu vijana anakuta ana ujuzi, ana elimu, lakini hana kipato na haoni wapi fursa itapatikana, na kwa rahisi kuvutika kwenye uhalifu.
Hapo hapo Joseph, nafasi sasa ya majukwaa na taasisi nyingine ambazo zimekuwa zikiwaangalia vijana ni ipi? Kwa sababu tumezungumza swala la kipato, swala la elimu, lakini elimu yenyewe yenye ujuzi. Kuna mwingine anaweza akawa navyo baadhi ya hivi vitu lakini bado akaingia kwenye huo mtego. Kuna mwingine anavyo vyote vitatu lakini bado anaingia kwenye hii mitego ya kushiriki kwenye haya mambo ya uhalifu. Nashangaa huyu anafanya biashara ambazo sio sahihi, anajiingiza kwenye vitendo vya ujambazi na mambo ya namna hiyo. Huwa tunakosea wapi?
Asante. Majukwaa kama Jukwaa la Kitaifa la Ajenda ya Vijana, Amani na Usalama, tuna wajibu mkubwa kwa kwanza kutoa elimu kwa vijana kuhusiana na nafasi zao, kujitambua. Unajua unaweza ukawa una kila kitu halafu haujui kama unavyo, haujui kama ulivyo navyo vinatosha kabisa kuweza kuwa mtu bora zaidi. Ushakuona wale wanaosema umekalia dhahabu afu unaomba omba. Kwa cha kwanza ni vijana kujitambua nafasi zao, mchango wao, lakini pia nini wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba jamii inakuwa ina maendeleo, inakuwa ina amani na ustawi. Lakini pili ni kuchagiza mijadala ya namna gani ya kuweza kuja na mbinu za pamoja za kuhakikisha kwamba tunawashirikisha hawa vijana katika jitihada mbalimbali za maendeleo. Tunaelewa vyanzo halisi vinavyofanya vijana wajihusishe na uhalifu ili kuweza kuvishughulikia. Sababu mwisho wa siku huwezi ukamkuta kijana labda pengine anatumia madawa ya kulevya ukasema acha, na haujui kitu gani kilimvuta kule. Kwa nini tusishughulike na zile root causes? Kwa majukwaa haya makubwa, lakini pia asasi za kiraia na wadau wengine, tuna wajibu wa kukaa pamoja na kuangalia vitu gani vinawavuta vijana kujihusisha na vitendo vya uhalifu. Tushughulike na hivyo, sababu tukishughulika na matokeo itakuwa si kitu cha muda mrefu, lakini tukishughulika na vyanzo, maana yake tutakuja na masuluhisho ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu. Kupitia kwa jukwaa la Vijana, Amani na Usalama ambalo tumeanza hii leo pale Julius Nyerere Convention Center, tutakuwepo kesho na kesho kutwa. Tunajaribu kuangalia kwa mtazamo wetu vijana, lakini pia tuna wadau wengine ambao tumewaalika. Nini kikifanyika kitasaidia kuweza kukuza zaidi mchango wa vijana katika maendeleo, lakini pia kudumisha amani, usalama, na kuhakikisha kwamba kunakuwa Kuna umoja na mshikamano na maendeleo endelevu katika nchi yetu. Na sana sana ni kuangalia vitu gani vinawavuta vijana kwenye uhalifu na tunashughulikia vipi vitu vya namna kama hiyo. Kwa mfano, siku hizi kuna ukuaji wa sayansi na teknolojia, na mitandao ya kijamii ni sehemu rahisi ya kuwasiliana, lakini ni sehemu rahisi pia watu kuweza kuhamasisha taarifa za upotoshaji, kauli za chuki, lakini pia kufanyia ukatili kwa njia ya mtandao, lakini pia wengine wanahamasisha vurugu kwa njia ya mitandao ya kijamii. Unakuta mtu yuko sehemu ametulia vizuri kabisa na kompyuta yake, anakula vizuri, anaingiza na pesa, ana type tu mtandaoni, leo twende huku watu wanaenda, leo twende huku watu wanaenda, lakini yeye anayefanya hivyo wala hata haendi huko anakuambia nyie mwende, na mwisho wa siku madhara yanakuwa ni makubwa. Tumeona Kenya ambavyo imekuwa jinsi gani mitandao ya kijamii imetumika kuweza kuhamasisha vurugu katika nchi, lakini pia na nchi nyingine pia nyingi ambazo vijana wanatumia. Sasa unakuta kijana kwanza hajui kuweza kuthibitisha kwamba taarifa hii ninayoiona ni sahihi ama sio sahihi, na hilo lazima tushirikiane kwa asasi za kiraia na wadau wengine kuwasaidia vijana kuthibitisha taarifa ni sahihi ama si sahihi, ili mwisho wa siku waepuke kuingia kwenye mtego ambao unakuwa una lengo ovu kulingana na yule ambaye analeta. Lakini pili ni kuendelea kutoa elimu sasa, kwa maana ya vijana waelewe kwamba wakati mwingine watu wanakuwa wana ajenda zao wanazozipush kwenye njia ya mtandao. Wewe mwisho wa siku unaweza kukuta umeingilia kwenye hayo mambo, kumbe wenzako wana ajenda zao ambazo mwisho wa siku zinaingizia kipato. Na wewe unaingia kwenye mambo ya uhalifu ambayo au mambo ya vurugu ambayo mwisho wa siku yanaweza kugharimu hata maisha yako. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuanza kujenga, kutoa elimu, kuhakikisha kwamba tunawashirikisha vijana kuhusiana na mbinu ambazo wahalifu wanatumia kuwavuta vijana kwenye uhalifu, lakini zaidi kuwaonesha njia, fursa kwamba hata katika mitandao ya kijamii ukitumia vizuri kuna fursa za kujitengenezea kipato kwa njia ya mtandao, kuna fursa za kutangaza biashara zako, kuna fursa za kutangaza kazi unazozifanya, na kukitumia vizuri mwisho wa siku unaweza kuleta sisi tunachofanya, tumekuwa tukifanya kampeni kwa njia ya mtandao kuhamasisha vijana angalau uposti hata ujumbe mmoja wa kuhamasisha amani kwenye mtandao wa kijamii, watu waone kwamba unakumbusha kuhusiana na amani na mshikamano na maendeleo ya nchi yetu.
Hapo hapo Joseph, kuna jambo ambalo vijana wengi huwa wanalisema sana kwamba sisi tunatumika. Yaani hiyo imekuwepo na ikijirudia sana kila mara, jambo likitokea utasikia vijana tumetumika vibaya, sisi tumetumika katika kuleta, na hiyo huwa inakuja baada ya madhara yameshaonekana, ndio inakuja. Kwa nini hatujapata mwarobaini wa kutibu hii kwa vijana kujiona kwamba mimi nina wajibu kwenye taifa langu, mimi sitakiwi kwenda huku kwa nitakuwa nimekengeuka na madhara yake hayatonihusu mimi tu, inawezekana mimi nikawa salama sababu mimi ndo nimetumika, lakini huku kwingine nikahusika kwenye kuchoma hata nchi.
Asante. Kwenye jukwaa la vijana amani na usalama tunahamasisha ushiriki na ushirikishwaji wa vijana kwenye maamuzi. Vijana washiriki na wajione wanashirikishwa. Wakishiriki tu basi, yani kwa maana ya unajua ile unaweza kuwa na shughuli yako labda fanya labda ya watu 20, halafu ukaita na vijana wawili ionekane walikuwepo lakini ule mchakato mzima hawajashiriki.
Shirikishwa.
Natoa tu mfano mdogo. Ukienda kwenye box la kura, siku ya uchaguzi mwaka huu, vijana wangapi wanapigiwa kura walio chini ya miaka 35? Sasa sababu tumesema chini ya miaka 35 ni robo tatu ya nchi. Wangapi wanapigiwa kura kwenye box la kura? Ni wachache. Maana yake nini? Wanatumika kuweka watu wengine kwenye madaraka. Na hii imetokana na nini? Ni kwa sababu hatuna mikakati maalum ya kuhakikisha kundi hili lenye watu wengi katika nchi halishiriki tu kuenda kupiga kura, linakuwa sehemu ya wale ambao wanapigiwa pia kura. Na hiyo haiwezi kuwa rahisi. Unajua kuna vyama vikubwa kwa mfano kama Chama cha Mapinduzi, ni mchakato mgumu sana kijana chini ya miaka 35 kupitishwa kwenda kugombea, ni ngumu sana. Na ili uweze kuwa na vijana katika box la kura, lazima uwe na mikakati maalum hata ya kuvilazimisha vyama vya siasa kwa bwana, hawa watu ni wengi kwenye nchi, Hebu vyama vya siasa muhakikishe angalau asilimia fulani ya mnaowapitisha wako chini ya umri wa miaka fulani. Usipofanya hivyo, wataishia kujiona wanatumika kuwasapoti wengine waendelee kuongoza, na wao hawajioni kwenye kwa sababu mifumo iliyopo, tamaduni zilizokuwepo na mazingira yaliyopo hayawafanyi wao kuwa sehemu ya maamuzi. Kwa hiyo dhana ya kutumika ipo, na kwa kweli ni kitu ambacho vijana wanajiona sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku mnajikuta mna mgombea wenu mfano pale fulani pale wa ubunge, si ndio? Anahitaji support ya vijana. Huwezi ukawa kiongozi katika bara la Afrika bila support ya vijana, ni ngumu kwa sababu ni wengi, na hata tume wamesema tume ya uchaguzi kwamba waliojiandikisha wengi ni vijana. Sasa kwa nini watu wawatumie vijana kushika madaraka? Kwa nini vijana wenyewe wasipate hizo fursa za kuweza kuwa kwenye ngazi za maamuzi? Kwa hiyo dhana ya kutumika ipo, lakini sasa hilo linahitaji mabadiliko ya kisheria, mfano sheria ya vyama vya siasa iweze kubadilika ili iweze kuhakikisha kwamba wanalazimika kuweka kipaumbele, na hii inawezekana. Kuna kitu kinaitwa specific quota. Kuna nchi zina specific quota, nchi kama Misri, kuna nchi kadhaa zina specific quota ambazo zinasema asilimia kadhaa ya vyombo vya maamuzi itakuwa ni nafasi za vijana chini ya miaka 35. Yaani sheria ikisema hivyo, maana yake nyinyi wengine wote mnajipanga kuhakikisha kwamba mnakidhi matakwa ya kisheria. Ambaye hajakidhi maana yake yuko nje ya mchezo. Sasa hilo linahitaji mchakato ya kisheria. Lakini sasa ukiachilia hiyo mchakato wa kisheria ambao pengine itachukua muda mrefu, dhana ya kutumika, mimi nadhani ni vijana wenyewe sasa kujitambua, kutambua nafasi zao, kujua kabisa kwamba huyu bwana huyu tunavyomuona si kwamba ana lengo la kushughulika na changamoto zetu, sio kama ana lengo la kushughulika na ustawi wetu sisi kama vijana, ni kwamba tu ana ajenda zake zipite kwa sasa hivi, baada ya hapo hana habari na sisi. Ni vizuri kujitambua, ni vizuri kupima, ni vizuri kusikiliza, vizuri kuchanganua. Ndio maana tunashauri watu wasifuate mkumbo. Mheshimiwa Kikwete anasema akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Changanya za kwako.
Ni vizuri ukafikiria kwamba hawa watu wanavyokuwa wanaleta ajenda zao, hizi ajenda zina manufaa kwangu kama kijana, manufaa kwangu kama Mtanzania katika nchi yangu, ama zitamnufaisha yeye kwa leo na kesho. Baada ya hapo mimi nitajikuta kwenye matatizo. Kwa hiyo ndio maana nasema majukwaa kama haya yana wajibu wa kuhakikisha kwamba vijana wanajitambua, wanatambua nafasi zao, wanaelewa wajibu wao na wanajua nguvu walionayo katika kuhakikisha kwamba wanasukuma ajenda zao, lakini pia ajenda za maendeleo katika nchi yetu.
Moja ya jambo ambalo Joseph limekuwa linapata nafasi na linakuwa zaidi kwa sasa, vijana wengi huwa wana tabia ya kukata tamaa, na wakishakata tamaa maana yake ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa amani, kuvurugika kwa usalama, kuingia kwenye makundi ovu, na mwisho wake vijana wengi pia tunawapoteza kwa kuingia kwenye makundi haya kutumia dawa za kulevya, wengine kuingia kwenye ujambazi. Kwa hiyo na wao kwenye umri ambao taifa lilikuwa linawategemea zaidi. Katika jukwaa lenu, nini ambacho mnakifanya kusaidia kuwakomboa vijana na fikra za kuacha kukata tamaa na kuona kwamba bado ana nafasi na ana wajibu wa kupigania ndoto zao?
Asante sana. Unajua kuna inatokea wakati mwingine ni kibinadamu, wote ni binadamu. Tokea wakati mwingine kuta mambo ni magumu, hauoni milango ikifunguka kwa ajili yako. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unakata tamaa. Na hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba unakuwa na watu wa kuzungumza nao, watu wa kuweza kukutia moyo, kuweza kukuonesha kwamba inawezekana kuweza kuwa na katika hali nzuri siku zijazo. Katika majukwaa yetu tunajaribu kuonesha, tunaleta watu ambao wamefanikiwa katika maeneo mbalimbali. Tunaweka pia watu ambao ni pengine ni wadogo lakini wanafanya vitu vikubwa, ili mtu ambaye unajiona pengine una miaka 35 na umekata tamaa, ukikutana na kijana wa miaka 22, 21, 18 anafanya vitu vikubwa, unahamasika kwamba kama huyu kaweza, pengine na mimi naweza nikafanya zaidi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kwanza tunakuwa tuna vipindi ambavyo vinazungumzia swala la afya ya akili, inspirational mbalimbali ambazo zinakuwa zinaletwa pale, lakini pia kuonesha kwa vitendo baadhi ya kazi ambazo vijana wenzetu wanafanya katika maeneo mbalimbali ambazo kwa kweli zina mchango mkubwa, zinaonekana, ili mwisho wa siku iweze kuhamasisha wengine pia waone kwamba okay, kumbe na mimi naweza nikafanya hivi. Kwa hiyo swala la kukata tamaa ni swala la kuendelea kuhamasishana, na kwa kweli kijana kukata tamaa sio ishara nzuri.
Sababu jamii inakutegemea, una nguvu, inategemea unaweza kuja na ubunifu na masuluhisho ya changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kutumia haya majukwaa kuhakikisha kwamba tunabadilishana taarifa, tunahamasishana na pia tunaelimishana na kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa wanaendelea kuwa na mchango mkubwa katika taifa letu. Asante sana.
Tupo katika mwaka wa uchaguzi na hatuwezi kuacha kuligusia hili katika kundi ambalo lina wapiga kura wengi, lakini kundi ambalo pia ndio nguvu kazi ya nchi. Kwa hiyo maanake wanaweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Neno lako ni nini kwa hawa vijana ambao wana hiyo fursa, kwa sababu wamejiandikisha na watakwenda kupiga kura, na wanapaswa kwenda kufanya nini, kwa sababu wakizingatia matakwa na yale mahitaji ya kundi lenyewe la vijana?
Asante. Swali zuri. Nilitaka tu nikujulishe kwamba kongamano letu la vijana, amani na usalama linafanyika kuendana na maadhimisho ya siku ya amani duniani. Weekend hii tarehe 21 mwezi wa 9 ni siku ya amani duniani, na jukwaa hili ni sehemu ya kuadhimisha siku ya amani duniani. Na kwa kuwa ni mwezi mmoja tu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, sisi ujumbe wetu tulionao ni kwamba vijana washiriki michakato ya maamuzi kwa amani. Kwanza ni haki yao kushiriki michakato ya maamuzi, lakini pili tunasisitiza washiriki kwa amani. Tokeze kwa wingi kusikiliza. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Mimi huwa napenda kusikiliza. Na usijisikie vibaya siku ukinikuta nasikiliza mkutano wa chama hiki kisha nasikiliza chama kile, sababu nataka nisikilize ili mwisho wa siku maamuzi ninayoyafanya basi ni hayo maamuzi ambayo naelewa. Mimi sipendagi ushabiki kwenye mambo ya msingi. Nikishaona mtu simuelewi, simuelewi. Kwa hiyo tunahamasisha vijana kwanza kujitambua, kutambua nafasi zao, kushiriki kikamilifu lakini kwa amani. Na hili ni la muhimu kwa sababu kama ambavyo wewe una haki ya kushiriki kwa namna unayoona ni inafaa, basi tafadhali zingatia isiwe namna ambayo inaminya uhuru wa wengine, inaminya haki ya wengine pia kushiriki mchakato huo huo wa uchaguzi, mchakato wa maamuzi kwa amani. Vijana tunashiriki katika namna nyingi. Kwanza kama wapambe, kama unavyojua, si nimekwambia wengi hatupo kwenye box la kura. Wengi hatupo mle. Watu wengi waliopitishwa kugombea nafasi za maamuzi, wengi si vijana. Na ni kwa sababu ya political culture yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama vijana wanashiriki kama wapambe, basi tuangalie upambe wetu na waudhi wengine ama hauwabugudhi wengine. Upambe wetu ule unavyokuwa unafanyika unaheshimu haki, uhuru na wajibu wa wengine. Kauli ambazo tunazitoa katika upambe kushabikia wagombea wetu, je, zinadumisha amani, zinatuleta pamoja au zinachochea chuki? Mimi kuna siku moja niliona mahali nilijisikia vibaya kwa sababu kijana mdogo sana kapanda jukwaani, anampigia tu kampeni mgombea wake, lakini maneno anayotumia kiasi kwamba yani unajiuliza hivi huyu ana akili timamu? Kwa sababu hii kampeni zitaisha, maisha yataendelea. Kwamba kama watu ambao hawamuungi mkono huyu, mngetuachia sisi tushughulike nao. Si kazi yako kushughulika nao, kazi yako wewe ni kumpigia kampeni unayemtaka. Mwisho wa siku box la kura litafanyaje? Litaamua. Lakini kauli zile ambazo zinatolewa kwenye majukwaa ni vizuri vijana wakazingatia, ziwe ni kauli ambazo zinatuleta pamoja, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa tushiriki kwa amani, tushiriki kikamilifu na tuhakikishe kwamba mchakato huu mwisho wa siku unatupatia viongozi ambao watakuja kuleta maendeleo katika jamii zetu. Kwa sababu hapa tunazungumzia watu ambao wanapanga kuhusiana na kodi tulipe kiasi gani, kuhusiana na maendeleo tuchangie kiasi gani. Kwa hiyo ni vizuri tukashiriki kikamilifu, lakini katika namna ambayo ni amani. Na kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi naona mambo yanaendelea. Kipindi cha uchaguzi, kauli za chuki, kauli za upotoshaji, mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Kama hakuna haja ya kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani, tafadhali usifanye hivyo. Na mimi najua vyombo vya ulinzi na usalama havijalala. Kwa hiyo tafadhali vijana tusijikute kwenye matatizo ambayo yanaweza kuepukika. Ni vizuri tukahakikisha kwamba tunashiriki katika michakato hii kwa amani. Asante.
Na maneno ya kwake Joseph Malekela, mratibu wa jukwaa la vijana amani na usalama, ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi hii leo wakiwa katika kongamano lao maalum kabisa la kuelekea katika siku ya amani, ambayo pamoja na mambo mengine yanafanyika katika mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo masuala ya uchaguzi na yenyewe yamekuwa yakihusishwa ndani kuhakikisha kwamba wewe kama kijana Tumia haki yako vyema katika kufanya maamuzi. Nikushukuru sana Malekela.
Asante sana.
Naam, nukta hii inatufikisha tamati na tunakunja jamvi la Uchanganuzi kwa juma hili. Panapo majaliwa basi tukutane tena juma lijalo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakia tu usiku mwema na kila la heri kwako. Kwaheri.